Nashukuru Reverend wangu Victor, Father kazini wetu na pastor wangu Lois. Nawashukuru wote ambao mmekuja siku ya leo, na tuna feel ama najisikia nikiwa nimependwa. Niko na furaha ninapowaona, licha kwamba muda umeenda lakini bado mpo. Nataka kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askari ambao nimekuwa nikifanya kazi nao kwa muda, wamejitolea. Nilikuwa naongea na mwingine jana. Yeah. Akaniambia ako Eldoret kazi, lakini ata make sure amekuja, akafululiza mpaka huku. Boss, ni upendo mkubwa. Bwana awabariki ndugu zangu, na ni ombi langu mpande tu hizo ranks mfikie mahali nilifika, na ikiwezekana mpande zaidi, na Mungu awajalie wakati mzuri. Kazi haitapungua na siombi ikuwe nyepesi, ikuwe ngumu, lakini Mungu awapee kushinda na kuenda through. Nataka kusema asante kwa sababu nilijiunga na jeshi kitambo kidogo, mwaka wa 84, nikiwa nimetoka shule 1983. Na kwa huo muda nimekuwa na wakati mzuri kwa kazi. Tukafundishwa kazi ya jeshi na nilipoandikwa niliandikiwa Kwale District, lakini nilizaliwa Machakos District. Na baada ya kutoka nikatrainiwa Laikipia District. Na baada ya kumaliza nikaendelea na kazi. Nashukuru Mungu kwa sababu wakati umekuwa mzuri na Mungu amenishindania kwa mambo mengi. Kazi ya jeshi ni mzuri, inakutembeza vile inatakiwa, na unakumbushwa kwamba unajua tuko na tendency ya kusaini tu, ukiambiwa saini hapa. Sasa hii makaratasi tunapeangwa loan na marafiki zangu hapa. So hata ya jeshi unaambiwa saini hapa, saini hapa. Mara ya mwisho unakumbushwa wakati umeenda training ya kwamba ulisign kuingia kwa vita. So wakati wowote vita itatokezea, unatokezea hapo na unaingia front line na unaendelea. Na unakumbushwa kwamba imekubaliwa kukufa, na hata wewe unajua kukufa si kitu mgeni, kwa sababu mnapigana na mtu na so atategemea yule atawahi mwingine. So wakati niliona hii game ni rough, baada ya kuingia kwa ujeshi na nikajisikia nikiwa askari, niko na bunduki, niko na chakula ya siku 7 wakati natembea, niko na maji yangu nimebeba, na hakuna msaada wa mtu ninahitaji kwa njia ama mahali popote nitaenda kwa kazi. Nikaona ile jambo linanifaa sana na nikajisikia nikiwa ninatosha na nimefundishwa kupigana. Lakini wakati mmoja mhubiri mmoja akihubiri, rafiki yangu, nikasikia moyoni mwangu ya kwamba licha ya kwamba niko na hayo yote, lakini namhitaji Yesu, kwa sababu silaha nilizo nazo hazitanisaidia katika vita bila Yesu, na kwa ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Kwa hivyo nikampokea Yesu na niko na furaha jioni ya leo kusema nimeokoka, I'm a born again soldier. Na nimefurahia kwa hiyo kazi ya jeshi. Majenzi wale wako, ukipata nafasi we jiunge. We jiunge. Kuna kawimbo kanasemanga mtoto analilia jeshi, wacha atafanya nini? Utajua mwenyewe huko front vile kunakaa. So ni mzuri wewe unajiunga na majenzi, twende polepole. Nilikuwa askari na nawaelezanga wale wanarika ilikuwa na hapo. Mwambia masomo mko naye na mmesoma sana. Mko na vitu mingi, mmegoogle hata hiyo vitu ya kijeshi. Mnasema mnataka kuoccupy wapi? State House. Na kuwakumbusha tu huko akwendangi wa majenzi ya mwezi enda huko State House. Niwaeleze tu kwa sababu nimekuwa raia, sikutaka kueleza sana. Lakini niwakumbushe kwa sababu niko hapa kwa kijiji. Siku utafikiria kwenda State House, wacha ukiwa umeaga utarudi tukuzike. Ninakueleza hivyo bila uoga. Na wache kuita Ruto ati Ruto kama ndugu yako. Huyo ni president. Hata hiyo Biblia nimepewa, soma mzuri. Ujue jukumu lako ni gani kwa wakuu Na wazee ambao kama hawa tunaona. Hii speed uko naye tu kwa sababu una Gen Z, na niseme kama ule mwingine amesema nichome. Nisichome, si ndio? Nichome kidogo. Hapo mnatiwa moto kwa kanisa. Mwende muokoe ati revolution ikuje na youth. Kumbusha huyo mchungaji, uningojee, unifanye nini? Unizike. Usione aibu. Atakuzika. Na aseme, nilisikia mwingine akisema hamtatutia uoga. Sasa utatia uoga na ni mtoto wa wenyewe. Huyo mtu anasema ati msitiwe uoga. Watoto wake wako hapo wanasomea international school. Na wako wanasomea hapa. Hapa pale kwa kona. Ndio mnaenda kuandamana. Niona wanaandamana hapa wote. Mnachoma lami. Hatujawahi wekewa lami hata 1 kilometer tangu nikuje huku Makueni. Halo. Niko na shukurani na nataka kusema asante kwa wote kukuja. Mmenifurahisha kuwaona. Najua ni upendo mlio nao kwangu. Mungu apate kuwabariki. Mmeniambia nijitie nguvu. Mtanishika mkono. Mnikumbushe kazi ya uraia kwa sababu ilikuwa nimesahau. Niko na furaha sana na mengi tutazidi kuongea kwa sababu nyinyi wote ni majirani na ni marafiki na wengine ni wazee wangu na wachungaji wangu. Thank you very much.